Guys, Mr. Kileleni hapa naongea. Kwa siku moja moja huwa napitia mitandaoni, Jamii Forum, wapi na wapi, nakuja kureact kwenye baadhi ya watu wakiwa wanaomba ushauri wa baadhi ya mambo ambayo ninayaona mimi yapo interested kidogo sana sana ya kifedha, uwekezaji ni kama hivyo. And then nakuja kuyatolea ufafanuzi. Sasa hapa kuna hili group moja linaitwa malezi ya mtoto miaka 0 mpaka 5. Hapa kuna mara nyingi wanakuwaga ni kina mama ambao wanaelezana mambo ya uleaji wa watoto na nini na vitu kama hivyo. Haya magrupu yapo mengi. Kwa hiyo hili moja akawa anauliza kuhusiana na nje kidogo ya topic haya mambo ya malezi, akauliza kuhusiana na mambo ya biashara na vitu kama hivyo. As long as tuna discuss mambo ya biashara and then na hivi vitu, basi hebu jaribu kuona hii issue ipoje. Hapa anasema member anonymous, manake ambaye hakutaja jina lake. Habari wa mama wazuri, nipo nje ya mada, naomba ushauri. Kuna benki fulani nimechukua mkopo wa biashara ambao ni almost milioni 50. Mara yangu ya kwanza kuchukua mkopo. Sasa kuna mtumishi wa benki alinipeleka kwa afisa mikopo na alikuwa ananiuliza kila hatua hadi nafanikisha. Kifupi alinisaidia. Nilifanikiwa kama anasema nilifanikiwa, lakini kama wiki moja iliyopita nikasema nikamshukuru kwa chochote, kwa alikuwa anaenda kumpa utamaduni wa watu wengi wanaita kumshika mkono, eh? Kumpa shukrani, ile hela ya shukrani kwa bwana umenisaidia, basi chukua hata shilingi 10,000 ya maji. Umeona chochote. Ajabu anataka asilimia 10 ya mkopo wangu. Umeona? Alafu anasema afisa mikopo wanasema niwazingatie wamama, nifanye nini, nisaidieni. Kwa hiyo hiki kitu guys kimezua maoni. Kila mtu anatoa maoni yake. Kuna wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Kila mtu anaongea maoni yake ambayo yapo tofauti kidogo. Kwa hiyo hebu ngoja mimi nitoe maoni yangu na mimi. Mimi nitaugawanya ushauri wa huyu mwanamama katika makundi, natamani yawe makundi matatu, lakini ni kama makundi mawili. Hebu ngoja niweke makundi mawili. Kundi la kwanza ni kwamba yes, inawezekana huyu mama kama anavyosema alikuwa ni mara yake ya kwanza na alikuwa hajui, akawa ameelekezwa mpaka kwenda kuchukua mikopo na hivi na hivi, akapata na akawa ameelezewa taratibu zote. Nakumbuka huu ni mkopo wa biashara. Kwa hiyo kama mkopo wa biashara, hapa hajatuambia collateral yake ilikuwa nini. Collateral maana yake ni kile kitu unachokiweka kudhamini mkopo wako, kama bondi ya mkopo wako. Kwa hiyo inamaanisha kama mkopo ukishindwa kurejesha kwa muda mlioelewana na nini na nini, basi ile kitu ulichoweka dhamana yake kitaenda kuuzwa ili kifidie gharama ya huo mkopo. Hiyo ndo maana yake. Nahisi hapo tunaelewana na watu wote nahisi wanaelewa iko kitu ambacho kinavyoendelea. Sasa hajasema, lakini mara nyingi mikopo ya biashara watu huwa wakopi kwa kutumia nani zao za benki, yani tuseme eti za benki za kazi zao. Na kama ukizingatia milioni 50 ni hela nyingi kinoma, inamaanisha huyu mtu hapa tunazungumza mtu ambaye ana mshahara wake ni kuanzia labda milioni 3 kwenda mbele, milioni 3 milioni 4 kwenda mbele huko. Milioni 3 milioni 4 kwenda mbele au milioni, yes, milioni 3, kwa sababu milioni 1.5, 1.5 million anaruhusiwa kukopa kama milioni 25 hivi. Kwa hiyo milioni 50 hapo tunazungumzia milioni 3. Milioni 3 mpaka milioni 4. Hapa hajasema kama alitumia. Kwa hiyo ni scenario ya kwanza ambayo mimi naigawanya. Sawa? Kwa hiyo kama alitumia mkopo, alitumia pesa ya kama alitumia labda nini mshahara wake, inamaanisha kwa yeye kama yeye system inakuwa very easy. Kwanza inakuwa ni rahisi kinoma, hakuna complication yoyote, hakuna mtu yote anakusaidia, unajaza form tu umemaliza. Na kama saa hizi watu hata hawajazi form, wengine wanaingia moja kwa moja, kuna system ambazo zimerahisishwa, unaingia moja kwa moja unajaza vitu vyako huko, HR wako, human resource wako officer anakusaidia, mkopo unapita ndani ya siku kadhaa tu, maanake ugusi fomu yani. Na hisi tunaelewana ninavyoongea hivi. Kama watu hawamuelewi, ukweli ndio huo ambao upo saizi, mambo yamerahisishwa kidogo. Sasa scenario ya pili. Sijaja kwenye part 2 guys. Hii ni scenario ya pili kwenye ile part 1, part ya kwanza ambayo naelezea. Scenario ya pili. Basi huyu mama ameomba huu mkopo and then ametumia collateral kama nyumba, eza iwe nyumba au biashara au nini. Sasa hapa ndo kuna vitu ambavyo vinakaa vibaya ambavyo vipo. Sawa, hii scenario. Katika hii hali watu huwa wanatumia vibaya.
Wanaitumiaje vibaya? Mara nyingi watu wengi sana huwa wanaenda kuomba hii mikopo na kuweka collateral zao ambazo, kuweka bondi zao, dhamana zao ambazo hazifanani na kiwango cha ule mkopo. Kwa hiyo hii tutakuja kwenye scenario ya pili. Kwa kwenye scenario ya kwanza ni hivyo inawezekana, lakini kiukweli, kiuhalisia, ukienda kuchukua mkopo sehemu yoyote na ukikubaliwa, hauna haja ya wewe kuanza kumlipa afisa mikopo, huwezi kumlipa mtu yoyote, kwa sababu kwanza wao wanakukopesha and then hiyo hela yako ya mkopo unailipa wewe, hawailipi wao, hawawezi kukusaidia. Na kama kweli hili lilikuwa ni tatizo lake ambalo ni tatizo kweli kweli ambalo nani yoyote, kwa sababu wale makamishna na maafisa mikopo wao wanalipwa kulingana na ile biashara, wengine wanapewa hadi commission wakimleta mtu kuja kuchukua mkopo. Kwa hiyo haingii akilini akuombe wewe 10% ya mkopo wako, kwa sababu ukisema milioni 50 inamaanisha umlipe wewe milioni 5. Sasa umlipe milioni 5 si marejesho hayo karibia ya miezi kadhaa hiyo. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiingia akilini. Lakini hivyo hivyo kama kweli hii hali imetokea, kwa nini uje kwenye mitandao uanze kulalamika? Kwa nini usingeenda kwa manager wa hiyo benki ukaenda kumuuliza kwamba je, mimi natakiwa nimlipe mtu fulani kwa kuwa ameniwasilishia hii nini? Na kama kweli hiyo benki inaruhusu kwamba wewe ukatwe 10% ya mkopo wako uliokopa na wanaruhusu, inabidi uombe nani? Uombe tangazo lao au uombe barua au uombe kitu chochote ambacho kinahalalisha hiyo benki iweze kufanya hivi. Kama hili tatizo ni kweli 100%, basi huyu mama alitakiwa aandike hapa chini benki fulani, hawataji hadi hao maofisa mikopo waliohusika, waone hiyo benki itawafanya nini hao watu ambao wameleta ushenzi, kwa sababu ni ushenzi na upumbavu. Maanake mtu kishamuomba akupe 10% inamaanisha huyo mteja unataka kumkimbiza na unamuongezea mteja mzigo wa kulipa hiyo hela. Guys, hiyo nimesema ni scenario ya kwanza kwamba kila kitu amekifanya ni sahihi na hamna kitu chochote amekosea. Afisa mikopo ni jukumu lake kukusaidia wewe mpaka upate mkopo wako na uje kurudisha kwa usalama. Sio jukumu lake kukuomba wewe tena umtoe na chochote kitu ambacho ni 10% ya mkopo. Maanake huyu anaitaka 10% mara nyingi sasa hao ni madalali hao. Je, ulimtumia dalali kwenda kufanya kuomba huo mkopo? Sasa tunarudi kwenye scenario ya pili. Scenario ya pili, huyu mama alilalamika hivi, collateral aliyoweka haina thamani ya shilingi milioni 50. Inamaanisha alivyoomba walienda kukagua aidha duka lake au shamba au nyumba au kiwanja au kitu chochote kile ambacho alikuwa nacho au magari au na nini. Hawa maafisa mikopo wakasema, bwana wewe bibie, hii collateral yako haifikii thamani ya milioni 50. Maanake siku ukishindwa kulipa, sisi tukija kuangalia thamani ya bidhaa ya nani yako hatutoweza kukuta, hatutoweza kuuza na kuweza kurudisha, kwa sababu watu hawaiweze kujua kabisa. Kuna mikopo inaitwa mikopo chechefu, yaani mikopo ile ambayo sisi tunasemaje, kuna jina wanalitumia kwa Kiingereza lakini sitaki kulitumia, nataka ni ile mikopo ambayo ni mibaya kwa mabenki, inawaletea hasara na mabenki nao huwa yanapata hasara. Mikopo mmoja wapo ni hii hapa ya biashara. Mnaenda kufanya valuation ya nyumba, unakuta hiyo nyumba haina thamani. Kwa hiyo mkija mkimpa yule mtu mkopo, mtu anakimbia, anaweza kurudisha jasho la kwanza, pili, la tatu, akatokomea asipojulikana. Nyinyi mnaenda kukamata bondi ile aliyoiweka, hamwezi hata kuiuza. Hiyo issue nishai kuiona na ishai kutokea kwenye baadhi ya sehemu. Hamwezi kurudisha, maana yake inakuwa hasara. Mabenki yanapata hasara ya mabilioni kwenye haya mambo. Ukiachana na ile faida wanayoonyesha, still wanakuwa na hasara kubwa. Mabilioni yani, sio hela, sio labda shilingi 200, 300, mabilioni ya pesa. Watu wanashindwa kurudisha mikopo yao na zile collateral wanazoweka ni sio. Sasa hii ya pili, akiwa ana collateral ambayo haina thamani ya ana nani ambayo haina thamani ya ule mkopo, wanachofanya wanatupitia njia ya nyuma kwamba bwana jamani, sasa tunasaidiana vipi? Kwa hiyo wanakaa na hawa maafisa mikopo huwa wanakaa na kutengeneza skimu ambayo itaingizia hasara benki. Mara nyingi ndio inakuwa hivi. Huyu mama ameenda kwa hawa wamsaidie, inamaanisha yeye alikuwa hana hiyo scenario ya pili guys, ndio nazungumza hapo. Alikuwa hana uhalali wa kupewa milioni 50. Alikuwa na uhalali labda wa kupewa milioni 10, lakini yeye anahitaji milioni 50 kukamilisha mambo yake. Kwa hiyo inabidi apitie kwa hawa maafisa mikopo wa pembeni ambao wanachonga madili na wenzao, and then wanaenda kuithaminisha Ile sehemu, eza iwe kiwanja, eza iwe gari, eza iwe nyumba, au eza mashamba, vyovyote vile, au nyumba, kwamba ina thamani ya zaidi ya milioni 50. And then wanapeleka zile fomu, wanazijaza vizuri, wanampitishia huo mkopo huyu mama, kwa sababu wanajua mikopo huwa ina insurance. Kwa kama hata haijaleta faida hiyo ikaleta hasara, insurance inaweza kufanya coverage. Umeona eh? Na tatizo lolote likitokea, kuna mambo ya vifo na nini na vitu vingine. Lakini tunajua kabisa huyu aliyeleta malalamiko haya hakupitia njia ambayo ni sahihi. Hii ni scenario ya pili. Kwa hiyo kama kupitia njia ambayo sio sahihi, hawezi kumtaja mtu aliyempa mkopo, hawezi kuitaja hiyo benki, na hawezi kutaja wala tawi ya hiyo benki ilipo mkoa gani hapa Tanzania, kwa sababu yeye mwenyewe alipitia njia ya pembeni. Kinachotokea sasa, walishaongea kwamba bwana, sisi utatulipa kiasi fulani. Ameshapata hiyo hela, imeingia kwenye akaunti yake. Sasa hataki kuwalipa wale waliomfanyia kazi. Kwa kama hataki kuwalipa wale waliofanyia kazi, anakuja sasa kujifanya kama yeye ni victim. Unajua ile wanawake wengi wanayo victim mentality, yani kwamba yeye anaonewa tu miaka yote, muda wote anaonewa tu, yeye hawezi kufanya madhara, lakini wao wanafanya madhara. Ndio hiki kitu kinachotokea. Kwa hiyo kama wewe mama ambaye umefanya hiki kitu, kama wewe umetokea kwenye scenario ya pili, lipa hela ya watu. Kama wewe upo kwenye scenario ya kwanza kwamba ulifanya kila kitu na hamna kitu, au hujaenda kuomba favor yoyote ile, basi waripoti. Kwa nini usiandike benki gani? Kwa nini usiandike tawi gani? Kwa nini usiandike hao watumishi wa hiyo benki waliokuomba hiyo 10%? Wataje waonekane. Na kama walikuomba inamaanisha namba zao zipo. Kwa nini usitoe namba zao? Kwa nini usitoe conversation zao zenu? Lakini wewe umeshindwa kutoa hivyo vitu, unajifanya kama victim kwa sababu ulishakubaliana na watu, hela imeingia kwenye akaunti yako, hutaki kuwapa wengi au waliokufanyia huo msaada hela yao. Toa pesa yao, walipe hela yao kama walikusha kuambia kabisa utatumia kiasi, utawapa kiasi gani. Okay guys, have a nice day.